Wanajeshi wanne wa kike wa Israel waliokuwa wakishikiliwa mateka na Hamas wameachiliwa na kurudishwa katika ardhi ya Israel Jumamosi hii. Mateka hao Karina Ariev, Daniela Gilboa, Naama Levy na Liri Albag walikabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu ndani ya Gaza na wanaripotiwa kuwa katika hali nzuri kiafya kulingana na maafisa wa jeshi la Israel. Mateka hao waliletwa na wanamgambo wa Hamas jukwani baada ya kutoka kwenye gari la Kipalestina ambapo walitabasamu na kuwapungia mkono watu waliokusanyika. Walikuwa wamevalia sare za kijeshi na nywele zao zimefungwa nyuma. Baada ya tukio hilo, walipelekwa kwenye magari ya Msalaba Mwekundu na kuvuka mpaka kuingia Israel wakiwa chini ya usimamizi wa vikosi vya IDF na Shin Bet. Hali yao ya kiafya ni ya kawaida, bila matatizo yanayohitaji matibabu maalum mara moja, maafisa wa jeshi walithibitisha. Wanawake hao sasa wanapitia tathmini za kiafya na kisaikolojia katika kambi za jeshi karibu na mpaka kabla kuungana na familia zao. Wanawake hao wanne walihudumu katika kikosi kisicho na silaha ambacho kazi yake ilikuwa ni kufuatilia Gaza kutoka kituo kando ya mpaka. Mnamo Oktoba 7, siku waliotekwa, wanajeshi wengi waliokuwa wakihudumu kwenye kituo hicho waliuawa katika shambulio la kushtukiza la Hamas. Kwa familia za mateka hao, siku ya leo ni yenye furaha na huzuni. Eladi Levy, mjomba wa Roni Eshel, mmoja wa wanajeshi waliouawa katika shambulio hilo na rafiki wa karibu wa mateka walioachiliwa, alielezea hisia mchanganyiko. Tuna furaha kubwa kuwaona Karina, Daniela, Liri na Naama wakirudi nyumbani kwa familia zao. Wakati huo huo, tunakumbuka kuwa kuna mateka 90 bado wapo Gaza, na kwetu tunamkumbuka Roni ambaye hatorudi nyumbani tena, alisema Levy. Kuachiliwa huku ni sehemu ya makubaliano mapana ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yaliyoratibiwa na upatanishi wa kimataifa kutoka Marekani, Qatar na Misri. Chini ya makubaliano hayo, mateka 33 wa Israel wataachiliwa kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina katika awamu ya kwanza ya wiki 6. Jumamosi hii, kubadilishana huku pia kunajumuisha kuachiliwa kwa wafungwa takriban 200 wa Kipalestina kutoka magereza ya Israel. Hamas imeuelezea ubadilishanaji huu kama ushindi, huku msemaji akitangaza kuwa kuna kundi jipya la mashujaa wetu waliokamatwa litapata uhuru. Chini ya makubaliano hayo, mateka 33 wa Israel wataachiliwa kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina katika awamu ya kwanza ya wiki 6. Jumamosi hii kubadilishana huku pia kunajumuisha kuachiliwa kwa wafungwa takriban 200 wa Kipalestina kutoka magereza ya Israel. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.